Ni siku njema nyingine Mungu ametupa ujumbe unaosema Mungu anapenda uwe na afya njema. Yeye ni Mungu aponyaye. Wazee wetu walimwita Yehova Rafa. Haikuishia hapo, ila kwa kupigwa kwake, maandiko yanasema tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa. Na ukisoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26, anajitambulisha Mungu, anasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Unaweza kuugua ukahisi Mungu hataki kukuponya, lakini neno linasema yeye ni Mungu mponyaji. Unaweza ukahisi Mungu anaweza kweli kuponya ugonjwa wangu? Hapana, hapana, huu haiwezekani mpaka nikutane na daktari bingwa. Lakini anasema mimi ni Mungu niponyaye. Tatizo la watu wengi, tunataka tuone tofauti na vile ambavyo Mungu anaona. Tunatazama mateso badala ya kumtazama Mungu anasemaje katika neno lake. Mungu kuna wakati alimuinua nyoka wa shaba akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba wakimtazama yule watakuwa hai. Akasema umtazame huyo. Basi na sasa ninataka nikuambie jambo moja, kwamba inua kichwa chako umtazame Mungu. Usiendelee kuangalia maumivu ya nyoka anayekuuma, maumivu ya ugonjwa unaokutesa. Magonjwa na mateso yote yatokanayo na kushindwa kwa mwili wako au maambukizi yoyote. Sikiliza, hizo zote ni kazi za Ibilisi na yatakoma, yani yataisha ukiamua kuinua kichwa chako ukamtazama tu Yesu. Maana yeye ndiye kwa uhalisia ndiyo awezaye kuponya, ndio uhalisia wa yule nyoka wa shaba aliyoinuliwa wakati wa Musa. Sikiliza, uponyaji unaweza kuwa kwetu ni jambo gumu, lakini kwa Mungu ni jambo rahisi kuliko tunavyoweza kufikiria. Yesu aliinuliwa msalabani ili tupate uzima. Kwa hiyo haijalishi una mateso na magonjwa kiasi gani, unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu amekusudia kukupa furaha, kukupa uzima, kukupa afya njema. Ni mpango wa Mungu. Mungu anapenda uwe na afya njema. Ukiwa na afya utamtukuza, ukiwa na afya utamtumikia Mungu kwa bidii, kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu atarejesha furaha yako. Mungu anataka kukuponya. Mungu anataka kukupa afya njema. Hakuna ugonjwa hakumtisha Mungu. Hilo ndio nataka leo uelewe. Yeye ni yote juu ya yote. Huruma zake na uweza wake vinapita maumivu ya ugonjwa, vinapita mateso unayopitia. Haijalishi umeomba kiasi gani, haijalishi umeugua kwa muda gani. Nataka tu uone ahadi yake kwamba Mungu anakuponya. Mwandishi wa Zaburi 30, mstari wa pili ule, anatamka kwa ushindi na furaha. Anasema hivi: Bwana Mungu wangu, nalikuita, nalikulilia ukaniponya. Unakumbuka ni huyu huyu Mungu alimponya mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka 12. Hebu fikiria, alikuwa na kansa fulani ya damu ambayo madaktari na waganga wote walishindwa kumtibu. Alihangaika sana 12 years. Mungu huyu huyu kwa mkono wa mitume ndio ambaye aliponya wagonjwa wengi. Na kama vile haitoshi, akaagiza watumishi, akaagiza na wale waaminio kwamba ponyeni wagonjwa, pozeni magonjwa. Sasa mtu anaugua, muombeeni, muwekeni mbele za Mungu. Hii yote ni kwa sababu Mungu anapenda uwe na afya njema. Amesema ombeni mtapewa. Sasa wewe unayetaka afya, hii ndio chance yako, hii ndio nafasi yako ya kupewa afya. Omba, omba tena, omba tena na tena hadi mbingu zifunuke, zikupatie ule uzima, afya yako. Nami katika jina la Yesu, maalum kabisa kwa wewe ambaye unaugua, ninakutamkia afya njema, uwe mzima.